Rafiki yangu, kwa nini leo umekata tamaa, umechoka, umejiona ni kama dunia imefunga miwani ya mbao na iko kinyume na wewe? Kila mtu uliyemwamini, ndugu ulioamini, mahusiano ulioyaamini, watoto uliowaamini, ndugu uliowaamini, majirani uliowaamini, leo hao ndo wamekugeukia na wanataka kukumaliza. Cha kushangaza zaidi ni wale wale ambao walikula chakula chako wamekiinulia kisigino chao. Kumbuka hayo yote yalimtokea pia Yesu Kristo. Na Yesu alisema duniani hapa kuna dhiki nyingi, jipe moyo, maana yeye ameushinda ulimwengu. Kumbuka wenyeji wetu si hapa duniani, ni mbinguni. Ndio maana hii dunia haitupendi, na tunapompenda Yesu lazima tuwe tumesha kuwa tayari kupokea shambulio. Kuna watu watakukataa, kuna kazi utakosa, kuna mahusiano yatakosa, kuna tabia utaziacha, kuna fedha itapotea, kuna watu ambao wangekusapoti watakutenga, kuna maisha ambayo ungeyaishi ukahisi ni ya furaha lakini hutoweza kufanya, kuna tamaa ambazo ulizitamani lakini lazima uziachilie ziondoke. Kuna watu, kuna marafiki lazima uwaachilie. Kuna mamilioni ya watu leo wanahisi wameokoka, lakini hawatembei katika misingi ya kujua kwamba kutengwa kwa ajili ya watu fulani huenda ni sehemu ya wito kwenye maisha yao. Kumbuka, unapoitwa na Mungu, unaitwa ili utengeneze uhusiano na Mungu. Kutengeneza uhusiano na Mungu ili usikie sauti yake ya chini, ni lazima utoke kwenye kelele za dunia. Kutoka kwenye kelele za dunia ni pamoja kupunguza cycle ya watu. Cycle ya watu ambao unakuta wanakuchosha, wanakukatisha tamaa, hawana mpango na wewe, hawaelekei unakoelekea. Kumbuka kwenye maisha lazima ujifunze kuchagua watu wanaoelekea unakoelekea, lakini ikiwezekana pia tembea peke yako. Kumbuka Ibrahimu kipindi kile bado ana kelele za watu wa nje, akiwa na Lutu, Mungu alikuwa hajasema naye, lakini alipojitenga tu na Lutu, Mungu akaanza kusema naye. Maisha na safari ya wanadamu duniani huwa wanahisi Mungu ni kama mwanadamu, kwamba anahitaji mahusiano na watu. Mungu anafanya maamuzi peke yake, yeye akiwa katika nafsi yake tatu, ina maana yeye anapanga na kila kitu, kwa hiyo hahitaji mshauri ambaye ni mwanadamu. Ndio hivyo hivyo na Mungu tunapomtuma, tunapomuita tukamuhitaji, anahitaji tujitenge, tusimame, tuondokane na kelele zote za nje za duniani. Na tunapoondokana na kelele zile, ina maana tunatengeneza mazingira ya kuanza kumsikiliza vizuri, kuwa rafiki naye na kutengeneza mahusiano naye. Ngoja nikwambie, Mungu anataka tumpende kwa mioyo yetu yote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote. Lakini wengine tuwapende kama nafsi zetu. Lakini cha kushangaza, mamilioni ya watu, majirani na maadui na mme mke, wao ndo wanaowapenda kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zao zote. Lakini Mungu unakuta tuna muda wa kuweza kuzungumza naye kupitia neno, au tuna muda hata wa kuomba. Ni muda mchache ukilinganisha na story au mambo ya duniani. Ukiwa hivyo, ina maana hakuna upendo wa Mungu na mwisho wa mwisho utaharibiwa. Sasa ni wakati wako wa kubadilisha matendo ya maisha yako na kujua safari ya hapa duniani. Kadri unavyochelewa kutengeneza uhusiano na Mungu na kujitenga na dunia, ndivyo unachelewa kumwona Mungu na kutimiza kusudi lako. Kumbuka Yeremia 33:3 anatuita kwamba tumuite naye atatuitikia na atatuonesha mambo makubwa tusiyojua. Na kuasa rafiki yangu, kadri unavyochelewa kuwa karibu na Mungu, ndivyo unavyochelewa kutembea ukiwa umefumba macho na ukiwa njia panda. Amua leo kuanza kumuita, kumpenda, kumwamini. Mwambie Yesu Kristo nakupenda. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. Mwambie Baba wa mbinguni nakupenda. Natamani nikuone, natamani nikujue zaidi, natamani unipe roho ya kukupenda. Niondolee kila kitu Roho Mtakatifu. Niondolee kila kitu Bwana wangu Yesu Kristo. Niondolee kila kitu Baba yangu wa mbinguni. Natamani unipe kila kitu chako.
Nipe moyo wako, roho yako, nafsi yako, maamuzi yako, njia zako, hisia zako, maneno yako, matendo. Ukimwambia hivyo kwa mfululizo wa siku 7 na kwa kumaanisha bila hofu, utashangaa umetengenezewa moyo mpya ambao ni wa kimungu, mawazo mapya ya kimungu, macho mapya ya kimungu, hisia mpya za kimungu, fikra mpya za kimungu. Utashangaa unaanza kupata msisimuko wa kimungu. Hata kulia ulikuwa huwezi ukalia mbele ya Mungu, unaweza kulia kwa sababu ya upendo wa Mungu. Unaweza kujikuta unacheka hata katikati ya changamoto, una furaha hata katikati ya vita, vikwazo, una amani hata katikati ya watu wanakuongelea vibaya, wanakushambulia. Unashangaa una amani hata katikati unapoona hakuna njia ya kutokeza. Unapompenda Mungu, maisha yako yanabadilika, hisia zako zinabadilika, mapenzi yako yanabadilika. Unatoka kwenye mapenzi ya kimwili, hisia za kimwili, unaanza kuwapenda watu upeo kwa kutumia roho, kuwaombea, kuwabariki, kuwasamehe. Sasa wengi wanahisi upendo ni kujikomba kwa watu, kupiga stori sana. Hapana, upendo Mungu anataka tuwe naye muda naye mwingi, tukizungumza naye, tukiwa kwenye uwepo wake. Lakini wanadamu tupeleke maombi yetu kwake, tuwabariki kwa neno lake, tuwaombee kwa neno lake, Tuwaachirie, tuwasamee. Na tukifanya hivyo, ndio upendo wa Mungu kwenye maisha yetu na ya majirani zetu na kwa Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.